Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kutokana na kifo cha mtangazaji ambaye alikuwa anatangaza kipindi cha Mashamsham kutokea pale Wasafi FM, nikimaanisha Dida Shaibu. Ni mmoja kati ya watangazaji ambao wamefanya poa zaidi katika kipindi chake cha utangazaji. Sasa uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, Hadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake, ubora wake katika tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba 1 wa kike nchini Tanzania kwa kioo kwa wanawake watangazaji. Wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano pia wanajua watakuwa wamesikitishwa sana na kitu kama hiki. Tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri ambayo alikuwa ameyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari kwa ujumla. Lakini pia tunaweza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake marehemu mahala pema peponi kabisa. Amen. Ni mmoja kati ya watangazaji ambao walikuwa wanafanya poa kabisa, hasa katika vile vipindi vya michambo michambo tunasema. Alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji pia ambao walikuwa wanapenda kusaidia baadhi ya watu. Ikumbuke kwamba hata Doto Magari katika ishu ya mke wake kuhusiana na mtoto, vitu kama hivyo vilitokea, aliweza kuitwa katika kipindi cha Mashamsham na Dida alihusika katika swala zima la kuweza kumtetea na kuweza kuwa analipa pesa kila baada ya muda kwa mke ambaye alikuwa amezaa naye. Ni vitu vingi sana amevifanya tukisema tukiongelea hapa, na hasa kwa wasanii pia wa taarabu ameweza kuinyanyua sana taarabu na kuweza kuifikisha mbali zaidi. Hivyo taarifa zinavyoendelea zaidi kutufikia, tutaendelea kukufikishia sisi kama Wabobezi TV. Tutakupa kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha taarifa ya hasa ya kifo chake, kwamba alikuwa anaumwa nini, kila kitu mpaka kufikia mauti yake. Endelea kutufuatia sisi kama Wabobezi kwa sababu tumebobea kuweza kukupatia taarifa kama hizi. Subscribe channel yetu kwa sababu taarifa zote utazipata hapa. Tutajua kabisa mwanzo kabisa mpaka mwisho wa mauti wake, aliumwa kwa muda gani, ugonjwa gani ambao umeweza kumpelekea hivyo. Hivyo tunaendelea kusubiri taarifa kutoka kwa ndugu au familia ambao ilikuwa inamuuguza au ndugu zake ambao wako karibu naye kuweza kujua kuhusiana na swala zima la kifo chake. Endelea kufuatia Wabobezi TV na mimi ni Ziladi kabisa.